Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na golikipa namba 1 wa kikosi hicho ambaye ni raia wa Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Salum Manula. Ikumbukwe Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania, na kwa upande mwingine hii imemfanya kuwa bora na kuweza kutoa tuzo ya golikipa bora mara 4 mfululizo, na mpaka sasa tunavyoongea Aishi Salum Manula ameweza kudumu kwa klabu ya soka ya Simba kwa takribani miaka 5, ambapo alijiunga na Simba tarehe 9 ya mwezi wa 8 2017 akitokea Azam Football Club iliyopo jijini Dar es Salaam. Sasa stori kubwa ambayo tunakuletea siku ya leo kuhusiana na golikipa huyu mwenye umri wa miaka 26 ni kuhusiana na yeye kugoma kuongeza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Haya yote yamekuja, hii ni mara baada ya golikipa huyu kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa upande mwingine, kupitia wakala wake naye mwenyewe Aishi Salum Manula ameiomba klabu ya soka ya Simba iweze kumuongezea mshahara. Bila kusahau kwa upande mwingine Manula ameuweza kuomba uongozi wa Simba umpe fedha ya usajili milioni 250 kwa mwaka. Kwa hiyo kama Simba watakaa naye kwa miaka miwili basi wampe milioni 500. Sasa kwa upande wa Simba hili kwao limekuwa gumu na ni ngumu kwao kwa sababu wanaamini kwamba wanahitaji kuingia kwenda kusajili wachezaji wengine wa kigeni. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii imemfanya Aishi Salum Manula kugoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika, hapa tukienda kuongelea klabu kama ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, Amazulu ya Afrika ya Kusini, Wydad Casablanca ya nchini Morocco, bila kusahau RS Berkane ya nchini Morocco, wote wameweza kuvutiwa na uwezo wa Aishi Salum Manula. Na taarifa zilizopo ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Kaizer Chiefs wameweza kumwekea ofa nono Aishi Salum Manula, bila kusahau wameweza kumtengea fedha nyingi za usajili, na taarifa zilizopo ni kwamba Kaizer Chiefs wamepanga kumpa nyumba pamoja na kumpa usafiri na kumpa gari atakapofika pale katika nchi ya Afrika ya Kusini akijiunga na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili huenda likawa ni changamoto kubwa kwa Simba Sports Club kuweza kumbakisha Aishi Salum Manula ambaye kwa upande mwingine bado kuna sekeseke mwenyewe akiwa anahitaji kupewa milioni 250 za usajili, lakini kwa upande mwingine huenda lolote likatokea akashawishiwa, lakini ndio hivyo, Aishi Salum Manula mwenyewe kwa sasa anatamani kwenda kucheza soka la ushindani nje ya Tanzania. Ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa na kiwango chake kimeimarika. Licha ya Aishi Salum Manula kugoma kuongeza mkataba, wachezaji wengine ambao mpaka sasa mikataba yao inamalizika ndani ya kikosi cha Simba na baadhi yao tayari wameshaweza kung'atuka katika kikosi cha Simba ni Bernard Morrison, Pascal Wawa, Tadeo Luanga, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Gadiel Michael Mbaga na Erasto Edward Nyoni. Hao ndio wachezaji ambao kwa upande mwingine mikataba yao inamalizika ndani ya kikosi cha Simba na Simba hawana mpango wa kuwaongezea mikataba mingine na wataenda kuachwa mwishoni mwa msimu. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wamepanga kuwatoa kwa mkopo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Mwilu, Jimson Mwanuke, bila kumsahau kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambao Simba wamepanga kumuuza ni Rally Bwalya ambaye klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika ya Kusini ndiyo inayotajwa kumsajili Rally Bwalya. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na Aishi Manula kufunguka mazito kwamba hayupo tayari kuongeza mkataba kama Simba watashindwa kufikia fedha yake ambayo anahitaji ya usajili ambayo ni milioni 500 kwa miaka miwili ama milioni 250 kwa mwaka mmoja, na aboreshewe mshahara wake uweze kuwa mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Ndio hivyo, amepokea ofa kubwa kutoka Kaizer Chiefs kama tulivyokuambia hapo awali. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa soka. Je, una nini cha kuambia uongozi wa Simba? Na kama ni Mtanzania, una nini cha kuongelea swala la Aishi Manula kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.